Kama ilivyoelezwa awali, kampuni hii imezinduliwa ama kufunguliwa kwa usajili wa BRELA kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Kampuni yetu sisi imejikita katika kuhakikisha tunafanya usimamizi wa sherehe mbalimbali ambazo zote ziwe ni sherehe binafsi, sherehe za kitaifa na kimataifa, lakini huduma tunazozitoa ni pamoja na zifuatazo. Sisi tunafanya huduma za protocol logistics kwa maana ya kusimamia itifaki katika sherehe mbalimbali zote ziwe binafsi pamoja na serikali za kitaifa na kimataifa. Tutasimamia shughuli za kuongoza wageni, ushering. Tunafanya pia VIP bodyguarding, tunafanya VIP transportation, na katika hiyo hiyo pia tunasimamia shughuli kwa maana ya event management. Lakini kuna jambo ambalo watu wengi wanalisahau sana. Sasa hivi kwenye upande wa kupamba mapambo, kila mmoja anapamba mapambo, lakini sisi kwetu tunafanya kitu kinaitwa VIP decorations. Pamoja na hayo, ningependa kusimamisha kwamba ni watu wengi sana ambao wanafanya event management na wanafanya protocol, wanafanya vizuri na tunakiri wako watu wengi sana huko katika soko, lakini sisi tutafanya vizuri zaidi. Tumejipanga kuweza kuchukua soko hili kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, wafanyakazi wetu wote wa diplomats ni wahitimu wa chuo cha demokrasia, I mean cha diplomasia kutoka pale Kurasini. Nadhani wote mtakuwa mmewaona. Lakini pia bouncers wetu wako trained kutoka pia chuo cha diplomasia kupitia baadhi ya watu ambao wamesoma kwa ajili ya kujifunza utaratibu na namna ya kusimamia shughuli pasipo kutumia nguvu. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba weledi katika utimizaji wa majukumu ya kidiplomasia pamoja na usimamizi wa shughuli unafuatwa vilivyo.
Events nyingi unakuta kwa mfano zile tunazoziita corporate private events, unakuta ni mchapalo, let's say cocktail. Kabla hata sherehe haijanoga, unakuta usher ni mhudumu, kashalewa tayari, yani kashapiga candlelight zake, kashapiga bia zake mbili tatu, kashawaka. Yani kwa hiyo anakuona kama wewe mgeni mwalikwa mwenzake yani. Lakini pia unakuta kuna event nilienda nikakuta ushers wote wamekaa mlangoni, yani wamerundikana pale, hawajafanya distribution aina yoyote. Kwa hiyo mgeni akiingia hakuna organization ya kumwambia huyu anaenda pale, anaenda pale, anawekwa sehemu fulani. Lakini pia nimeshakuta event, unakuta wahudumu wanaondoka na vinywaji. Yani anapeleka, anachukua vinywaji naye anakuwa anaweka kwenye mzigo wake. Nimeshakuta wahudumu wanaiba simu za wageni, mikoba imeondoka ya wageni. Nimeshakuta lugha chafu ambazo zinatumika kwenye sherehe. Yani wahudumu wengi unakuta hawana kitu kinachoitwa emotional intelligence, ule uwezo wa kudhibiti hisia zake. Unakutana na mtu kakukwaza, kishalewa, kakutamkia jambo, wewe unatakiwa kureact vipi? Wengi unakuta wanagombana na wateja. Kwa sababu huyu msumbufu bwana, nimempanga kule karudi huku. Sasa lakini sio jukumu lako wewe, hakikisha kwamba huyo mzee wa watu inawezekana huko kakutana na swaiba wake anataka kwenda kukaa na vitu kama hivyo. Lakini nishahudhuria event mimi, nimekuta waziri kawekwa kwenye kona kule. Lakini kwa sababu gani? Wale walioko pale wanaowahudumu hawana experience, sababu alikuwa ni waziri mstaafu. Kwa hiyo wengi hawamjui. Wakuta wameweka kwenye kona. Nikakuta tena kulikuwa na mkuu wa mkoa kawekwa tena eneo ambalo sio kabisa. Kwa hiyo lazima tunapokuwa na watu professional kama hawa, tunakuwa na supervisor ambaye supervisor anapewa list ya wageni, ana identify wageni atakaokuja na huyo mgeni anafananeje ili kuweza kuwaongoza. Kwa hiyo unajikuta kwamba hawa VIPs wanasafa sio kwa sababu ni wanatakiwa kusafa, wanasafa kwa sababu wale waliowapewa kazi ya kuweza kuwasaidia VIPs wanakuwa hawajafanya kazi zao, na ni kwa sababu tuna lack professionalism. Sisi kwa by nature ni wakarimu, yani that you cannot defeat. Sisi we toka tu hapo nje muulize mtu, bwana Manzese hapa wapi? Mtu ataacha shughuli zake zote atakuelekeza. Nenda hapo majirani zetu, mtu anakwambia njoo, leta, weka, kwenda.
Yani ndio maneno ambayo yanatumika, lakini sisi tumesifika katika hospitality, tuko vizuri. Kwa vijana wengi wako hospitality wako vizuri, isipokuwa wanachokosa ni professionalism. Apigwe msasa kidogo akae sawa. Ndio maana tumesema kwamba The Diplomats tutawachukua watu ambao tayari wameshasomea, labda wanahitaji tu exposure ya market, wajue market inafanyaje kazi vizuri, alafu tukiwaweza kuwaingiza, believe me, tutatatua matatizo mengi sana ambayo utaweza kuyaona.